Na katika kaunti jirani ya Turkana, usalama umesalia kuwa tete katika maeneo ya Lokichogio, utata huu ukisababishwa na ugomvi wa lishe na ujambazi kati ya jamii zinazoishi nchini Kenya na katika taifa jirani la Sudan ya Kusini. Hali hii imeathiri miundo msingi kama vile mashule na vilevile kabisa barabara kuu inayounganisha Nairobi na Juba katika taifa la Sudan Kusini iliyokwama kilomita 11 peke yake kutoka kwa mpaka wa Kenya na Sudan Kusini, eneo la Nadapal, na ni barabara ambayo itanuia ama inanuia sio tu ama itainua sio tu uchumi wa Kenya bali ile ya Sudan ya Kusini baada ya kukamilika kwake, kwani itapunguza mwendo unaotumika kusafirisha shehena kutoka Mombasa hadi Juba kwa zaidi ya asilimia 50. Ujenzi wa barabara hii umekwama katika eneo la Nadapal kwenye ukanda wa Elmi Triangle unaozozaniwa na mataifa haya mawili ya Kenya na Sudan Kusini kuhusu hatua za kidiplomasia ambazo zinaendelea kupigwa. Huku hizo hatua za kidiplomasia zikipigwa, ni muhimu pia operesheni ya kufanyika katika eneo hili ili kuhakikishia wakazi usalama utadumishwa na biashara kuendelea.
Kwa muda mrefu sehemu hii imekosa usalama wa kutosha. Ili kuleta huduma karibu na mwananchi na vilevile kuimarisha usalama, nimeamrisha ya kwamba kuwe na sub-county mpya na DCC mpya atumwe hapa Lokichogio ili tuweze kutekeleza hiyo sub-county mpya ya Lokichogio. Vilevile nimeamrisha ya kwamba hapa Nadapal kuwe na division ili kukuwe na DO ama Assistant County Commissioner ambaye atasaidia kuimarisha usalama hapa. Jambo la pili, nimeelezwa na viongozi wa hapa ya kwamba kuna umuhimu wa kuimarisha maofisa wetu wa usalama hapa wawe na vifaa zaidi, na kwa hivyo kuna zile police stations, police post na zile formed units ambazo zinatakiwa kuwa hapa, na tutafanya kazi pamoja na command ya polisi kuhakikisha kwamba hizo police stations na police posts zimewekwa maofisa wa kutosha na vifaa vya kutosha ili wananchi wapate usalama.
Na mpenzi mtazamaji, na sasa tuelekee katika ukanda